Kipindi hewani ni kipindi cha Grace na Asili Yangu. Kipindi hichi kinaletwa kwako kwa udhamini mkubwa wa Grace Products Limited. Uko nami wa siku zote mama wa Neema Dr. Elizabeth Kilili, ni mkurugenzi mtendaji wa Grace Products Limited, malkia wa nguvu 2017. Kama ni mara yako ya kwanza unafungua kipindi hiki cha Grace na Asili Yangu, kipindi hichi kinakuletea masuala mazima ya urembo na utanashati. Urembo wenyewe ni upi? Urembo tunaanzia kwenye nywele. Ukiangalia nywele yangu iko vizuri, imepakwa mafuta vizuri ya Grace Avocado, imeoshwa vizuri na shampoo ya Grace. Na urembo mwingine ni kwenye ngozi. Ngozi yangu ukiangalia iko mororo, laini, ina mvuto, na hata ukiangalia unasema hakika vipodozi vya Grace vinanifanya mimi nionekane mzuri na mrembo wakati wote. Lakini pia utanashati ni kwenye masuala ya mavazi. Ukiniangalia hapa vazi langu, nimevaa shati zuri kabisa, lakini inawezekana unajiuliza vipodozi hivi vinapatikana wapi? Vipodozi hivi vya asili vinapatikana katika maduka yote ya vipodozi, maduka yote ya mangimangi, famasi zote unaweza kujipatia hivi vipodozi vya Grace. Pate break fupi, alafu nikirudi nitakwambia leo Grace na Asili Yangu ina nini nimekuandalia.
Grace Product, bidhaa bora za asili. Grace Zoa Zoa, it's a family way to go. Tumia sabuni ya Zoa Zoa kuiweka ngozi yako safi na laini. Tumia dawa ya meno ya Zoa Zoa kwa ulinzi wa meno yako na kinywa chako. Ipo Zoa Zoa ya meno ya wakubwa na ipo Zoa Zoa ya meno ya watoto, na ina fluoride kwa matatizo ya harufu mbaya mdomoni, inazuia fizi kutoka damu, ganzi ya meno, bye bye, kung'oa meno, bye bye.
Bidhaa za Grace Product zinapatikana kwenye maduka yote ya dawa, vipodozi, supermarket pamoja na maduka ya kawaida. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba 0782805777. Unaweza kutufollow Instagram @GraceVipodozi. Wote tunawakaribisha.
Zoazoa is the way to go.
Tumerudi tena, kipindi hewani ni kipindi cha Grace na Asili Yangu. Kipindi hichi kinaletwa kwenu kwa udhamini mkubwa wa Grace Products Limited. Nilikwambia nikirudi nitakwambia leo Grace na Asili Yangu na nini nimekuandalia. Sasa basi, tuna mgeni na huyu mgeni akasema leo aweze kufika katika ofisi za Grace. Ana mengi ya kusema, mimi siyajui wala wewe huyajui. Nitakwenda kumkaribisha, atasema anaitwa nani, ametokea wapi na nini kimemfanya leo aweze kutembelea ofisi yetu ya Grace. Karibu, heshima yako.
Asante. Shikamoo.
Marahaba, mambo ya mzima?
Safi kabisa. Nashukuru Mungu.
Watazamaji wangu wanatamani kujua unaitwa nani, umetokea wapi?
Mimi naitwa Nkwabi na majina mengi ambayo mtazamaji anayafahamu, na ni mwigizaji natokea mkoa wa Dar es Salaam.
Umemsikia Nkwabi ni mwigizaji, mimi namfahamu, lakini sijamuona siku nyingi katika tasnia yenu hii ya filamu. Sijui shida iko wapi?
Kuna shida, ni utaratibu tu. Unajua kila mmoja huwa na malengo yake na njia za kupita.
Yeah.
Sio kuonekana kila siku ndio kufanikiwa, au kila kazi inayokuja lazima uonekane. Basi kila kazi unayoonekana mtu awe na sababu ya kukukumbuka.
Najua tutakwenda kuzungumza mengi huko mbele, lakini ningependa leo kujua ujio wako, nini kimekufanya leo uweze kufika katika ofisi za Grace?
Kwanza kabisa uchapakazi wa Grace.
Wow. Uchapakazi huo hupi?
Nimekuwa nikisikia sana bidhaa zake, umeona. Na bahati nzuri nishatumia sana product moja hii. Sana naitumia hii kwa ajili ya nywele.
Shampoo.
Kwa pindi zangu zilikuwa zinawasha washa sana, nikawa natumia hii na nimeona majibu. Umeona? Nikasema kwa nini mimi nashindwa kwenda kumuona mama? Kwa nini? Yaani kuna kitu na miss. Kwa hiyo ninapoenda kwake vitu vingi nitapata.
Wow. Okay, kabla kununua hiyo shampoo kwa mara yako ya kwanza kabisa, Ulizisikia wapi hizi bidhaa? Japo unasema umefurahia uchapakazi wangu. Sasa sijui huo uchapakazi wangu huko mtaani tulikokuwa tunakutanaga au watu wameongea, watu unawasikia wanaongelea sana kuhusiana na hizi bidhaa. Nataka kujua hiyo, yani ulijuaje kwa mara ya kwanza kuhusu hivi vipodozi vya Grace?
Kabla sijaweka hizi rasta nilikuwa na afro, nywele zangu nilikuwa naenda kwenda saluni mwenyewe kuosha. Sasa unapofika pale kuna mtu mwingine anaweza kwambia bana kuna product hii hapa itumia. Lakini sijui nani anatengeneza. Nilikuwa najua labda ni bidhaa ya nje, sio ya hapa.
Unaona sasa shida wa Tanzania.
Yeah, kwa sababu
Yaani ukitumia kitu, ukikiona tu kizuri, tayari kitu kimetoka nje. Alafu kitu chenyewe kimeandikwa kabisa kimetengenezwa Tanzania, lakini bado unawaza kwamba kimetoka nje. Jamani tumuogope.
muda wa kusoma, Watanzania wengi huwa hatusomi maelezo.
Hapo sasa nimekuelewa.
Kwa hiyo nika Grace, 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 Grace. Kuna kipindi tulishawahi kuonana kwa kipindi cha nyuma. Sasa nikamwambia huyu ndo Grace mwenyewe. Nikamwambia kama vile kuna kitu nilikuwa nasema ndo huyu.
Ukapata shock.
Imekuwaje amefanya kitu kizuri kama hichi?
Wakati huo unaijua shampoo tu?
Najua shampoo, vitu vingine nilikuwa najua kuna vitu lakini nilikuwa sielewi kwa sababu nilikuwa natumia shampoo.
Ulikuwa uvijui.
Ndio nikasikia kuna product hizi na hizi na hizi, nikasema okay. Natamani yani kujua vingi kutoka kwake. Lakini sasa kutokana na mjini leo hivi na hivi, pia nikawa naona sasa baadhi ya maduka napopita nazikuta hizo product na zaidi na zaidi. Nimesikia kuna sabuni tu Zoa Zoa. Okay, sijawahi kuitumia lakini nikawa natamani sijawahi kutumia, huo ndio kweli.
Wewe unakaa Tanzania mpaka leo?
Lakini sasa kila siku natamani nataka kuitumia.
Ndio hivyo vimetengenezwa made in Tanzania. Ila nyinyi wasanii mnadharau.
Hapana, imefika nyumbani.
Ndio.
Nyumbani ujue sisi wasanii wageni wanakuja mbalimbali. Hata ile siku haijaisha yani.
Kwa hiyo wanaingia mpaka chumbani.
Kwa hiyo nimeweka sebuleni sabuni na mimi na show off kwamba na mzigo. Umeona? Kitu cha kutoka tunakuja kuangalia sabuni ndani hamna. Sasa aliyechukua nani? Kila mtu anambia leo iliniuma lakini. Lakini sasa hizi bwana sabuni yangu imeenda hivi, leo nimeongea siri tu. Kwa hiyo nisamee bure.
Mimi nimeumia kwa sababu nakumbuka Nkwabi nimeshakupa sabuni zaidi ya mara tatu. Na siku zote mimi nachoamini kwamba hapo unanifunga tu nini, unanifunga tu kamba, hujataka tu kutumia kwa sababu ni made in Tanzania.
Kamba.
Tuongee ukweli.
Sasa
Haiwezekani mara tatu sabuni zako zinaibiwa bwana.
sio kuibiwa sasa. Kitu kizuri, kitu kizuri watu wengi wanakipenda.
Zinachukuliwa katika mazingira ya kutatanisha.
Kwa hiyo inawezekana mimi nilikuwa nachukua ile nikatumie, napofika pale watu wengi sasa madukani sasa waendi, kaiona pale anafanyaje?
Sasa kwa nini ukuchukua hata uthubutu wa kwenda kununua? Si vipo dukani? Si unaviona kila siku kwenye media tunatangaza vipodozi vya Grace, vipodozi vya Grace.
Na leo ndo nimekuja sasa.
Alafu unajifanya unanijua vizuri sana, alafu vipodozi ununue.
Naondoka na box, naondoka na box leo.
Unanunua sikupi bure hapa, unatakiwa ununue. Okay, Nkwabi.
Yeah.
Baada ya kutumia hii shampoo, kabla ya kutumia unasema ulikuwa unawashwa. Baada ya kutumia hii shampoo ulionaonaje? Ili na yule anayekusikia saa hizi ana rasta na wewe kama zako, aweze naye akakimbia kwenda kununua hizi bidhaa. Inawezekana naye ana mawazo kama ya kwako ya kutaka vya nje.
Unajua kiukweli tu tuongee, wanasema ukweli humfanya mtu akawa huru. Hii shampoo mimi baada ya kutumia, kwa kipindi unajua sisi wenye nywele ndefu kuna vile miwasho ile. Umeona?
Najua mimi nishawahi kufikiaga hivyo.
Nilikuwa na yani ilikuwa inanisumbua sana. Lakini bwana ukijikuna hivi kuna vitu kama vinaanguka hivi.
Alafu natengeneza ukoko chini.
Sasa nilikuwa nikitumia hii shampoo tu nikiosha tu, tena osha mwenyewe tu nyumbani. Sasa kama sijaenda saluni, sijaenda wapi, ninavyoosha hivi najiona kabisa hivi hata zile nywele kama zinapumua hivi. Najisikia vizuri.
Kuna kaubaridi fulani hivi unakasikia, ni onzi zinafunguka yani.
Yaani kwamba kama vile mtu ambaye kaweka dawa, kuna dawa watu wanaweka kwenye nywele labda hivi sijui kama zinafungua ile.
Marangi rangi au dawa za ajo unazisemea wewe.
Kwamba mtu labda anakuwa na mba, anapoenda saluni kuna dawa si mafuta si anawekwa kama vile ina kama Vicks hivi ile kubadili badili mchome. Lakini mimi nikitumia shampoo sitaki tena hivyo vitu.
Sasa wewe mafuta unatumia yapi Shostito? Mafuta unatumia kule, shampoo ya Tanzania.
Sasa mimi mafuta mara nyingi huwa sio mtumiaji sana. Kwa hiyo ukienda saluni ukioshwa mafuta, yaani nikioshwa labda saluni hivi, nikishaoshwa saluni sana nifanya vile anavyofanya.
Kwa hiyo nywele wewe upaki mafuta kabisa. Unazidredije sasa? Unatumia shampoo hiyo hiyo, unakata nywele. Mimi hapa umeona mimi sasa mimi nimeamua kuweka rough dread. Nikishamaliza kutumia hiyo shampoo, nachukua mafuta yangu haya hapa. Sawa? Napaka kwenye nywele kwa wingi tu. Then nachukua kisponchi changu na kisponchi changu special na vifaa vya visponchi vyenye matundu matundu.
Tundu.
Yeah, najinani mwenyewe. Mimi siendi saluni siku hizi mwenzangu, nafanya mwenyewe. Lakini mwanzo nilikuwa na mimi hivyo nazungushwa nywele kwa kutumia mashampoo, nywele zangu zilisha mpaka zikaondoka zote. Nikazikata nikaanza moja.
Kwa hiyo hata na wewe mimi nakushauri kuanzia leo tumia nani haya mafuta, nywele zitapendeza, zitajaa vizuri, zitakuwa na mng'ao mzuri, zitakuwa na mvuto.
Mimi nadhani kwanza kabisa wajitambue. Unajua ukishajitambua vitu vingi vinakuwa vyepesi kwako. Mfano mimi mara nyingi hata nikiwa kwenye kazi zetu, sana sana nitaomba maji nioshe uso, alafu niufute ili niingie kwenye sehemu ya kazi.
Kama ninavyokuona hapo umesha ni kweli.
Sasa.
Sijaona kuna wengine wakija hapa nipe poda. Nipe lakini sijaona una hizo.
Kwa sababu kuna muda mwingine inabidi tu uamini kwamba Mungu kuna zawadi amekupa. Kama amekupa, ndio maana tunaporudi kwenye vitu vya asili, asili ni zawadi kutoka kwa Mungu moja kwa moja.
Yeah.
Sio labda kuna machemicals nini, Kitu cha asili, ndio maana hata vyakula, ukila vyakula vya asili nguvu ni tofauti na mtu ambaye anakula vitu tofauti. Umeona? Kwa hiyo kitu kikubwa kwamba kwanza kujitambua na kujua kitu gani. Kama ulipokuwa mdogo ulikuwa unatumia vile vitu, ulikuwa na sura nzuri, kwa nini leo useme sura yako ni mbaya? Hakuna mtu ambaye amezaliwa na ngozi mbaya, isipokuwa tunaharibu wenyewe kwenye makuzi yetu.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ni bora mtu kutambua hilo na kurudi kwamba wapi ulikosea. Kwa nini ulivyotumia kitu kilikuharibu? Basi rudi kwenye vitu vya asili kama hivi, nadhani itakuwa ni kitu kizuri sana.
Okay. Haya, hayo ni mawazo ya Nkwabi jamani. Anasema kwamba tutumie vipodozi vya asili, ngozi yako itabaki vizuri, itabaki salama. Tuachane na vipodozi vya mbato sumu kwa sababu vinaonekana si vipodozi salama. Tupate break fupi.
Hey. Grace Product, vipodozi ambavyo vina chemical hatarishi kwenye ngozi yako, hata kwa watoto. Jali mwonekano wako na familia yako. Tunapatikana kote nchi nzima kwenye maduka yote ya vipodozi na famasi. Hey. Grace my baby Gardenia, mafuta ya watoto. Grace avocado kwa nywele lika zote. Grace Herbal shampoo, tumia zoa zoa. Grace gari tunayo, honey lotion tunayo. Grace zoa zoa lotion. Grace zoa zoa so. Jipatie bidhaa bora kutoka Grace Product. Zoa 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 lotion, zoa zoa sabuni. Hello, mimi naitwa Linux Sandem Jada, JJ Jada, the VOA. Kwa kuijali ngozi yangu na kuipenda, natumia bidhaa kutoka Grace Product. Na kwa kuwa pia naipenda familia yangu na nyinyi rafiki zangu, kwa hiyo nawahusia, tumieni bidhaa bora kabisa kutoka Grace Product. Zoa Zoa ndiyo habari ya mjini.
Tumerudi tena kipindi hewani, ni kipindi cha Grace na Asili Yangu. Bado niko na Mr. Nkwabi, msanii maarufu wa Bongo Movie, si ndio?
Yep.
Okay, Nkwabi,
Na
yote pamoja na hayo uliyoyaongea, najua wasanii wenzio wamekusikia, lakini sijakuona muda mrefu najua, na mara ya mwisho kuna filamu yenu inaitwa Iyango.
yango ya.
Mlizindua hapo Quality Center na mimi nilikuwepo, mlinialika, lakini mlizindua sawa, ni filamu nzuri nimeiona, lakini sisikii tena wala sioni kinachoendelea.
Ndio.
Nini kimewakwamisha, au mna mpango mwingine mkakati? Sijaziona madukani, sijaona chochote. Sasa ile mlizindua ili iweje? Mlituonyesha tu alafu basi.
Swali zuri lakini kuna kitu kimoja, kila producer au mwandaaji huwa ana njia zake yani za kupeleka project yake. Mimi kama mimi nilikuwa mwigizaji, nikafanya kazi yangu. Napomaliza kazi yangu, ina maana ikija kwako Wewe si unajua hii kazi iende wapi, ifanye nini. Ingawa hata mimi nakuwa na shauku nilichokifanya kionekane.
Mm.
Kwa sababu kinavyoonekana hata watu wanaelewa hivi, kama hivyo unasema kwamba muda mrefu sijaonekana, yangu hata wengine wanaangalia TV sasa hivi lakini hawaijui kwa sababu hawakwenda sehemu ya uzinduzi au wanaona matangazo tu lakini hawaelewi iko wapi.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo mhusika mkuu mwenye ile project ndio anakuwa anaelewa kwamba baada ya hapa naenda wapi, baada ya pale itaenda vipi. Kwa hiyo hata mimi nakuwa nangojea ile kazi itoke.
Mm.
Labda tu na mimi labda nivae jukumu la kuandaa project zangu ili zionekane sehemu husika, ambapo ndo kila mwigizaji nadhani ndo vita yake kubwa kwamba afanye kitu kizuri kiende mbali zaidi.
Mm. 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 Mm.
Yeah.
Lakini labda nikuulize swali, mimi wasanii nimezoea kuwa siwaonagi mkijishughulisha sana na aidha biashara nyingine nje mbali na hii tasnia yenu ya filamu. Huwa mnaishi vipi sasa? Kwa mfano wewe nikikuuliza hapa sasa hivi, ndio unacheza filamu sawa, lakini una kitu kingine ambacho unakifanya cha kuweza kusupport hiyo?
Hiyo filamu kwa mimi binafsi,
Yeah. Mm. Yeah, yaani nakuulizia wewe binafsi ya Kilaka.
mimi binafsi huwa najiita kiraka. Yeah.
Kilaka ukimaanisha nini?
Kiraka maana yake kinaingia sehemu yoyote. Kwa hiyo kweli sanaa ndo maisha ambayo nimeyachagua.
Okay. Mm.
Kwa ndo maana miaka yote nakuwa nakaa humo. Lakini kama ulivyosema naweza kukaa miaka 3 sijaonekana katika filamu yoyote. Je, ninafanya nini?
Mm.
Lazima kuna vitu vingine nakuwa navifanya. Huenda hata shughuli tu za kutumia nguvu, shughuli zote ambazo naweza kukuongezea kipato kwa halali na kuwa nafanya.
Mm.
Unaweza kuwa unahangaika kwa biashara ndogo ndogo, unaweza ukauza nguo, umeona, naenda
Mm. Wewe kabisa, mimi najuaga nyinyi wa nani wasanii, yani kufanyaga vitu kama hivi, yani mnaona kama vile umejishusha, mnapenda kujiweka juu, wakati hivi vidogo vidogo ndio vinakufanya unafika mahali. Kwa sababu hata mimi nilianza kwa kubeba kwenye pochi yangu, naingia ofisi kwa ofisi, naingia nyumba kwa nyumba, hatimaye nikajikuta naanza kuingia kwenye maduka ya watu, na mpaka leo ndo nimekuwa hivi. Ila nyinyi mnatakaga ule utajiri ule wa haraka, ni ule tip. Yaani ni sawa na kama nyinyi wasanii, yani nikikuona kwenye runinga na nikija kukuona live vitu vili tofauti. Kwa nini?
mimi kwanza kwa mimi binafsi nikijiongelea, unajua kuna maisha mawili hapo tunaongelea.
Mm, mm,
Nkwabi ambaye unamuona kwenye TV si Nkwabi ambaye anaishi kwenye maisha yake.
mm,
Kwa hiyo Nkwabi ambaye kwenye maisha ya kawaida ni yule binadamu tu wa kawaida kama huyu anayenitazama, ndio huyu.
mm,
Kwa hiyo kila kitu ambacho anafanya raia mwingine hata mimi nakifanya.
mm,
Umeona? Lakini tukirudi kwenye ile kazi ni ndani, kwa sababu ni kazi ya script, kufikisha ujumbe ambao nimepewa niufikishe. Kwa hiyo hawa ni watu wawili tofauti. Umeona? Kwa hiyo hata ukiniambia kwamba kuna watu wanapenda kuwa maisha fulani, mimi wasiact maisha, yani maisha wasiact.
mm, mm, mm,
Kama ukinikuta kwamba sehemu namfokea mtu basi kaniuzi kwa namfokea tu.
mm, mm,
Ukikuta sehemu naongea na mtu vizuri basi ndio maisha yangu inabidi niongee naye hivyo.
mm. Kwani tasnia yenu imeshuka sana sasa hivi? Tatizo liko wapi?
Kibiashara tunasema kwamba biashara yote kikua sana, kushuka ni jambo la kawaida.
Aku mimi kwangu sio la kawaida na alitakaa lishuke. Aku neno linaumba.
Kwa hiyo tasnia
Ukisema mimi kwangu haishuki na haitakaa ishuke. Yaani hiyo nakuhakikishia. Mm.
tasnia mimi naamini kwamba tasnia kwa tasnia haijashuka, ila watu ambao ndani ya tasnia wameshuka.
Mm. Mm.
Si unanielewa nikisema hivyo?
Nimekuelewa, watu ndo wameshuka, lakini ndio maana naona vichipukizi viko vingi vinachipukia.
Wameshuka. Yeah, tasnia ipo kama ilivyo.
Kwa hiyo nyinyi mliokuwa huko ndo mmeshushwa, kwa sababu mlikuwa mnajikweza au kwa sababu wakwezae?
Yeah, kwa sababu kwamba sio kushushwa kwamba Yaani point ni kwamba upo kwenye kama kilimo, unalima shamba lako ili uvune mazao.
Mm. Mm. Mm.
Shamba haliwezi kufa. Sana sana atakuwa tu ubadilishe mazao ili endelee kustawi zaidi.
Mm.
Lakini wewe unaweza kufa. Labda ulilima ukasema nimechoka, au kuna kitu fulani ulipunguza.
Mm.
Kwa hiyo inawezekana pia kuna mtu anafanya ile kazi mwisho kama kazi ni mazoea.
Mm.
Lakini kazi sio mazoea.
Mm.
Ni kwamba kila kitu lazima uamini. Na sio, ndio maana nikarudi mwanzo, sio kila filamu lazima uonekane.
Mm.
Kuna filamu nyingine hiyo unaweza kufanya ikazidi kukupa nafasi, nyingine ikazidi kukushusha.
Wewe leo umekuja hapa, umeona hizi bidhaa. Wewe unaweza kuongelea nini kuhusiana na hizi bidhaa za Grace? Yaani unaondoka hapa na kitu gani kichwani kwako kuhusiana na bidhaa za Grace? Kwamba itakuwa kwako biashara au si biashara?
Ni biashara kwa sababu kitu kimoja kwanza nilichogundua, sasa hivi kuna wanawake wengi sana wanajishughulisha na kazi za sabuni, si kutengeneza sabuni, sio nini.
Aha. Mm. Mm.
Lakini Kipindi cha nyuma sikuwaona.
Mm.
Kuna kitu sehemu umekiona. Na kama sikosei itakuwa kwa Grace.
Mhm. Mm.
Yaani hiyo ndio kitu ambacho kwa sababu ndio mtu ambaye nimemsikia muda mrefu.
Mhm.
Lakini sasa hivi ukienda wajasiriamali wengi wanaongea si sabuni, tengeneza sabuni, sio nini.
Mm. Copy and paste.
Yeah, nimesikia hivyo vitu sehemu nyingi.
Yaani hawapendagi, yaani watu wengi anatamani, anataka kuona fulani kafanya. Sawa.
Yeah.
Anaona kumbe hii inawezekana.
Kwa nini mimi sifanye kama yeye?
Na ujasiriamali sasa hauko hivyo.
Hauko hivyo.
Ujasiriamali ni ubunifu. Ukishabuni lazima usubutu kufanya kile ulichokifanya, kile ulichokuwa umekibuni. Lakini sasa Watanzania wengi tuko wavivu, na ndio maana hata ukiangalia mtu akifungua duka mtaa huu hapa, yaani kuanzia mwanzo mpaka mwisho kila mtu ni maduka. Wengi wanafungua maduka mpaka kwa sababu tu fulani kafungua duka. Neno lako la mwisho please.
Neno langu la mwisho, watu tupende vitu vya nyumbani, kwa sababu ukubali ukatae, nyumbani nyumbani.
Yeah.
Umeona?
Wanasema wazungu wanasema home sweet home.
Na kama wewe husapoti nyumbani, nani atasupport? Kila siku unasema mwanangu hana akili, hana akili, hana akili. Nani atampa akili kama sio wewe?
Mm.
Umeona? Kwa hiyo kitu kikubwa kwanza turudi nyumbani, turudi kwenye uzalendo. Nakumbuka kipindi cha nyuma sisi nilivyokuwa nakuwa, hata mambo ya shule ilikuwa ukifaulu kwenda shule ya serikali wewe ndio unaonekana una akili.
Mm.
Siku hizi nageuka, yani kwamba eti nikifaulu nikienda shule ya serikali mtu yuko lazima amhamishe mwanae ampeleke shule ya private. Kuna mtu kahujumu elimu.
Mm, mm. Mm, mm, mm.
Sijui nani serikali hiyo ndio inajua.
Mimi na yatumwa.
Umeona?
Mhm.
Pia kwa upande wangu narudi, serikali ina sekta nyingi sana ambazo zinahitaji sana msaada wa wasanii.
Mhm.
Mfano unaweza kusema sekta ya maliasili na utalii.
Mm.
Kwa nini wasitumie wasanii kupromote hizo sehemu? Kwa nini usiwape wasanii au waandaaji sehemu zile sehemu free kufanyia zile kazi ili waongelee vitu vizuri zaidi? Au kwa nini wasiingie mitaani kupromoti watu kwenda kwenye mbuga za wanyama?
Mm.
Kwa sababu ukiangalia leo hii, ukitembea barabarani watu 10 kuwauliza hivi labda Mikumi iko wapi, akamwambia iko Morogoro, lakini haijui. Ukimwambia Tanzania kuna simba wengi ndio, lakini hajawahi kuona zaidi kwenye TV. Alafu anakuja mtu kutoka Australia huko, kutoka Marekani,
Mm. Kwanza mwingine Mtanzania hapa anakuuliza Mikumi ndio nini? Hajui.
haelewi. Sasa kuna kitu, kuna tatizo hapa.
Kuna nini huko Mikumi? Mm.
Yaani ile swala la uzalendo tumesema hata kwenye system kuna tatizo nahisi.
Mm. Mm.
Kwamba wangepromote wao watu zaidi wapende kile kitu. Kwani ukiniambia Mtanzania aende achangie 5,000 alafu toe usafiri hata wa treni tu kwamba waende sehemu kama mbuga za wanyama.
Sabasaba inafanyikaga.
Sabasaba sasa ile sehemu ni nzuri tu ambapo hata wazungu kwao yapo.
Mm.
Sisi unaelewa?
Mm.
Mtu anaenda kuingilia na vitu vingi, hawezi kukaa kadili kuwaelewa wanyama kihivyo.
Mm.
Lakini leo ukimwambia Mtanzania kwamba lipia 5,000 au 10,000 natoa usafiri, watu watatoa tu sababu serikali wadhamini itapata. Aende mbuga za wanyama. Kwanza inamjenga kwamba napendwa na nchi yangu. Kwa nini naomba niende ile sehemu?
Mm. Mm.
Alafu waambie tu katika wale watu 200 au 100 kila mtu ana smartphone. Apige picha tu ile sehemu afu andike tu caption kwamba niko Mikumi naangalia na nimemwona simba leo.
Mm. Mm.
Alafu apost. Ndani ya lisali moja kuna watu wangapi wataona ule ujumbe?
Mm.
Je, watalii wangapi watakuja Tanzania kwa muda huu?
Umesikika. Kipindi hewani ni kipindi cha Grace na Asili Yangu. Nkwabi anasema kwamba penda vitu vya nyumbani, jali nyumbani. Haya, serikali imeguswa, maliasili, wasanii wako tayari kwa ajili ya kuinua utalii wetu. Mimi tayari nimo humo kwa sababu vipodozi vyangu vinatumia mazao ya nyuki. Kwa hiyo nchi yangu mimi tayari kwenye masuala ya utalii mimi nimo, sijachacha. Kwa hiyo na wewe serikali imesikia, nafikiri itaweza kulifanyia kazi. Kumbe mnahitajika muweze kuibeba, si ndio?
Yeah, ndio kabisa.
Nikushukuru sana kwa wewe ambaye umetoa muda wako wa kuweza kusikiliza kipindi hiki cha Grace na Asili Yangu. Najua umejifunza mengi sana kupitia msanii maarufu ambaye anaitwa Nkwabi. Nipende kukwambia kwamba ulikuwa nami Malkia wa Nguvu Dr. Elizabeth Kilili, ni mkurugenzi mtendaji wa Grace Products Limited. Nilikuwa na Mr.
Nkwabi.
Nimebarikiwa sana. Chao.